Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, misimama si mzungumzaji, isipokuwa nitaka kutoa taarifa tu kwa baada ya maulidi haya kumalizika ya tarika hii Alawi, tutaendelea hapa. Watu wakishakula wameruhusiwa, watu wote wote, ruhusa imetoka, na watu wakubwa wote na wote. Hapa wanasomwa maulidi Barzanji baada hapa mpaka saa 8 saa 7. Mbinguni kuchafuka, tutakupokea tu kwa ajili ya Mtume. Lakini maulidi yale ya kitarika ya Alawi desturi zake ndio hapa yamemalizika. Kwa hiyo baada ya kupita taratibu zote za mawaidha na baraka watu kupata na ruhusa kutoka, panaanzwa maulidi mapya ya Mtume Muhammad mengine ya Barzanji. Kwa hiyo nilitaka safari hii kuitoa taarifa hiyo, lakini kwa wale wana dharura wote wameruhusiwa. Taarifa yangu ilikuwa fupi tu, baada hapa nirudishe spika. Kwa hiyo kina mama wanaotaka kusikiliza maulidi Barzanji yataendelea baada ya hapa.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man nasarahu wa walah. Amma ba'du, yaqulu ash-sha'ir: walau anna amilna kulla yawmin li Ahmad maulida qad kana wajiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waheshimiwa viongozi wetu mliokuwepo katika meza kuu, waheshimiwa mashekhe wetu, makhalifa, maimam, maustadh, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa Madrasatu Abbasia. Mimi kwa upande wangu nimetumwa na kamati ya maulidi ya Madrasatu Abbasia kufanya utambulisho mdogo mfupi wa wageni waliokuwepo hapa, na maneno walionituma ni kwamba nyote mliohudhuria hapa mmehudhuria kwa mwaliko waliowaletea milangoni mwa nyumba zenu, waliowakabidhi katika mikono yenu, wakimaanisha kwamba wanamjua kila mmoja miongoni mwenu. Enyi wageni watukufu, mmo ndani ya sakafu ya moyo wa Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani Abbas, mmo ndani ya sakafu za nyoyo za wanakamati wote wa Madrasatu Abbasia, kila mmoja kuanzia waliokuwepo katika manasa mpaka mtu wa mwisho kule katika mtaa, wote mnathaminiwa. Lakini kila kitu kina shadh, likulli qaidatin shudhudh, kila kanuni ina shadh. Lazima kuna watu haiwezekani watatajwa kwa niaba ya watukufu wote mliokuwepo hapa. Hadhara inaombwa itambue kuwepo hapa sahibul maqam al-Ustadh Al-Hadi Umar yupo, lakini wazee wenyewe wapo. Said Muhdhar Jamalul Laili ameibeba manasa, yupo hapa. Sheikh Ismail Muhammad yupo hapa. Viongozi wetu pia wa kiroho tutambue na tuheshimu uwepo wa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yangu Sheikh Alhadi Musa Salum An-Nakshabandi. Lakini mkubwa katika nafasi za kidini nchini ni katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Saidi Sedenga Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama Taifa, yuko hapa. Lakini Khalifa Tushadhilia Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Hussein Ashadhili aliyeshruti yuko hapa. Mgeni ni Sheikh Kamal Abdul Mu'ti, mudiru Markaz al-Islami al-Masri, yuko hapa. Hao ni watu Sheikh Abbas anasema panga pangua, afebeki afekipa, watajwe kwa niaba ya wageni wote waliokuwepo hapa. Naomba kusisitiza maelekezo niliyopewa na kamati ya hadhara. Nyote mmo ndani ya sakafu za nyoyo zao, wamekuleteeni kadi kwa kuwa wanakutambueni nyote kwa nafasi zenu na hadhi zenu, na mmeacha majukumu yenu mazito, mmekuja kuungana nao katika kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanakuthaminini sana. Karibu Sheikh Hamisi Abbas Mtupa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuombe utulivu wa hali ya juu. Tumemaliza jambo, tunaingia kwenye majambo. Tumemaliza jambo, tunaingia kwenye majambo. Tuombe utulivu ili tukiondoka tuwe tumepata ile faida ya kuiweka vichwani mwetu. Tuna dakika 20. Tuna dakika 20 za kupata faida hiyo. Dakika 5 atazitumia المدير المركز الإسلامي المصري الشيخ Kamal Abdul Muti, dakika 5, na Sheikh Arif, wewe utakuwa ni mdhibiti wa dakika hizo kwake. Baada ya hapo tutamuinua Sheikh Faraji, huyu ni mgeni, naye pia atazitumia dakika 5. Baada ya hapo sahibu dar, sahibu almuhafadha, Sheikh wa mkoa mwenye nyumba yake Sheikh Alhad bin Musa bin Salim an-Nakshibandi. Mwisho atalifunga pazia hili katibu wa baraza la ulama Sheikh Hassan wa Chizenga. Sheikh Abdul Muti, نعطي لك الفرصة ب5 دقائق، فليتفضل مشكورا.
بلا ترجمة؟ ماشي، جيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، في هذا الحفل الكريم بداية أرحب بمشايخنا الأفاضل، بارك الله فيكم جميعا وجزاكم الله كل خير، وجزى الله كل القائمين على هذا الحفل الكريم كل خير، وبارك الله فيهم وبارك الله في كل الحضور وجزاهم الله خيرا، وجمع الله بيننا جميعا مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صاحب المولد الشريف في الجنة بلا حساب ولا عتاب ولا سابقة عذاب. قولوا آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. من معجزات النبي صلى الله عليه وسلم مع سيدنا أبي هريرة، سيدنا أبو هريرة الصحابي الجليل، رسول الله صلى الله عليه وسلم له معجزات كثيرة، أذكر منها مع أبي هريرة موقفين في هذا الوقت القليل. سيدنا أبو هريرة روى الأحاديث الكثيرة عن سيدنا رسول الله، مع أنه كان لا يقرأ ولا يكتب، فما سر هذه الحافظة، هذه الذاكرة التي كان يحفظ بها سيدنا أبو هريرة؟ كيف كان يحفظ كل هذه الأحاديث؟ ما السر في ذلك؟ السر هو سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول سيدنا أبو هريرة في الحديث الذي رواه البخاري في صحيحه: شكوت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، يا رسول الله إني أسمع منك أحاديث كثيرة وأنسى منها كثيرا. فماذا فعل رسول الله؟ أبو هريرة يشكو لرسول الله، قال: يا أبا هريرة افتح ثيابك، حجرك الثياب. ففتح أبو هريرة ثيابه فجمع النبي بيده من الهواء كأنه يجمع شيئا، ثم وضعه في حجري في ثياب أبو هريرة، ثم قال: ضمهن إليك، ضم ثيابك إليك. فضم أبو هريرة ثيابه إليه. يقول أبو هريرة: والله ما نسيت شيئا بعد ذلك سمعته من رسول الله. معجزات الحبيب صلى الله عليه وسلم. أبو هريرة. حديث الذي رواه البخاري أيضا، يقول سيدنا أبو هريرة: كنت لا آكل الأيام المتتابعات، لا يجد طعام. كان من أهل الصفة. أهل الصفة هؤلاء جماعة من الصحابة الفقراء تفرغوا لطلب العلم على يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. كانوا يجلسون في مسجد رسول الله وصففوا المسجد بالجريد فسموا بأهل الصفة، وإليهم ينسب الصوفية لأنهم يتفرغون لطاعة الله وعبادة الله. سيدنا أبو هريرة من هؤلاء، وكان عددهم 73. كان النبي إذا جاءته صدقة أرسلها إليهم، وإذا جاءته هدية أرسل إليهم وأكل معهم. يقول أبو هريرة: فكنت أتلوى من الجوع، أشتكي من الجوع حتى يغمى علي في الصلاة، فيقول الناس: به جنون، أبو هريرة مجنون. والله ما بي من جنون إلا أنه الجوع، أنا جوعان. يقول: فوقفت يوما في طريقهم يخرجون من مسجد رسول الله، وقف في الطريق، قلت: أسأل من يمر علي لعله يأخذني إلى بيته فيطعمني. يقول: فمر أبو بكر فسألته عن آية من كتاب الله ليفسرها لي، والله ما سألته إلا ليشبعني. يقول لي: تعالى يا أبا هريرة، ويطعمه. يقول: ففسرها ثم مضى. حزن أبو هريرة، حزين، لم يأكل. يقول: فمر بي عمر فسألته عن آية من آيات الله، والله ما سألته إلا ليشبعني، أي ليأخذني إلى البيت ويطعمني. يقول: ففسرها ثم مضى. حزن أبو هريرة، من يطعمني إذا لم يطعمني أبو بكر وعمر؟ يقول: فمر سيدنا رسول الله، خرج من المسجد ومر. يقول: فلما رآني عرف ما في نفسي وما في وجهي. الله الله، رسول الله عرف ما يدور في نفسه، فتبسم وقال: تعالى يا أبا هريرة، الحق بي. يقول: فلحقت به وذهبت إلى بيته، فلما دخل البيت سأل: هل عندنا من طعام؟ قالوا: نعم، إناء صغير يكفي لواحد يا رسول الله، يكفي لك، به لبن أرسله إليك أحد الأنصار، فلان من الأنصار. إناء صغير به لبن يكفي لرسول الله فقط. يقول: فنظر إلي رسول الله، أبو هريرة يتكلم، وقال: يا أبا هر، اذهب إلى أهل الصفة وادعوهم لي. أهل الصفة 73. يقول أبو هريرة: فقلت في نفسي: إذن لن يصل إلي هذا اللبن منه شيء، يشرب أهل الصفة لن يبقى شيء لأبي هريرة، كنت أنا أولى أن يعطيني وأشرب شربة أتقوى بها على الصلاة وعلى طاعة الله، ولكن لا بد من طاعة رسول الله. هكذا قال أبو هريرة رضي الله عنه. يقول: فذهبت فدعوتهم 73، دعاهم 73.
من الصحابة، فجاءوا فجلسوا في بيت رسول الله، ثم أعطاه الإناء، يكفي الواحد لبن، يكفي الواحد فقط، إناء صغير. يا أبا هر، نعم يا رسول الله، أعطي الناس. يقول فأخذت أعطي الرجل فيشرب حتى يشبع ويرتوي، ثم يرد إلي القدح كما هو. فأعطيته للثاني للثالث للرابع، 70 73، حتى انتهيت إلى رسول الله والقدح كما هو، ببركة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. يقول سيدنا أبو هريرة: قال لي رسول الله: يا أبا هر، بقيت أنا وأنت. قال: نعم يا رسول الله. قال: اجلس. فجلست. فأعطاني القدح، قال: اشرب، فشربت. اشرب، فشربت. اشرب، فشربت. اشرب، فشربت. يقول أبو هريرة: والله ما زال يكررها حتى قلت: والله يا رسول الله ما أجد لها مسلكا، امتلأ بطني من اللبن. يقول: فأخذ النبي القدح كما هو فشرب حتى ارتوى، ثم أعطى ما بقي لزوجاته صلى الله عليه وسلم. هذه نفحات من نفحات الحبيب صلى الله عليه وسلم. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم في هذه الليلة المباركة أن يغفر لنا وللمسلمين. اللهم اغفر لكل هذا الجمع الكريم ولآبائنا ولأبنائنا ولإخواننا ولأحبابنا ولمشايخنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أدخلنا جميعا الجنة مع سيدنا محمد وآل بيته الكرام بلا حساب ولا عتاب ولا سابقة عذاب، إنك سميع قريب مجيب وهاب. آمين آمين. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا.
Ujumbe wake ni kwamba tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila kitu kitaenda sawa, kila kitu kitanyoka. Sheikh Faraj wena naam.
Ala nabii Muhammadin, salatu ala nabii maqbulatun walau min fasiq. Wanazuoni wasema hukubaliwa hata kwa yule mtu muhuni daraja ya mwisho, lakini akamswalia Mtume Muhammad, swala yake inatakabaliwa. Tufanyeni wingi usiku wa leo kumswalia Mtume Muhammad. Sitaki nizungumze sana mbele ya mabingwa wawili ambao kwamba wako hapa, nikimkusudia Sheikh Alhadi Musa Salim ambaye nikimtaja yeye bila shaka nimewakilisha mashekhe wote katika jiji la Dar es Salaam, na vile vile mzee wangu mlezi wangu Al-Allama Al-Mujahid Al-Kabir Said Muhdhar Khitami Jamalul Layl. Si adabu mimi kuzungumza mbele yake, licha mimi hata walonisomesha mimi huwa hawazungumzi mbele yake. Mimi ni mjukuu kielimu katika nasaba kwake, lakini insha Allah nataraji kwa dua zake Mwenyezi Mungu amenijalia kwa yale niliyoyazungumza, na kama kuna makosa wao wako watanirekebisha. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ndiyo faida ya viwanja vya Mtume Muhammad. Sasa mwenye mkoa wake yuko hapa na samaki afundishi kuogelea. Karibu Sheikh.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Sayyidi ya Rasulullah, ماذا أقول في هديك وهو من هدي الله؟ سيدي يا رسول الله، ماذا أقول في سيرتك؟
إنك لعلى خلق عظيم. سيدي يا رسول الله، ماذا أقول في منطقك وما تنطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. صلى عليك الله يا عالم الهدى صلاة وسلاما دائمين ومتلازمين إلى يوم العرض والحساب. أما بعد، إخواني الأجلاء، kwa hakika yaliyozungumzwa na mashekhe wetu yanatosha juu ya Muhammad bin Abdullah Rasulullah, al-insanu al-kamil. Uwanja ni uwanja wa habaib, uwanja wa wapenzi wa Mtume Muhammad, wakionyesha heshima zao na mapenzi yao kwa mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kila ncha utakayokusudia kuishika na kumzungumzia uwanja hautoshi. Huwa al-insanu al-kamil Muhammadun Rasulullah. Samahatu mudir al-Markaz al-Islami al-Masri amezungumza juu ya miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-akhi al-aziz Muhammad al-Hadi, wote kwa pamoja wamemzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam kal insani al-kamil. Sisi Waislamu tuna kila sababu ya kuonyesha heshima kubwa na mapenzi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukizingatia kwamba ndiye mtume ambaye aliyemkomboa mwanadamu, akhrajana min adh-dhulumati ila an-nur, min al-jahli ila al-ilmi, ametutoa katika viza, ametutoa katika ujinga, amemkomboa mwanadamu ukombozi wa hakika. Ni mwanadamu ambaye aliyefaulu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuelezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kama neema kwa waumini wa dini ya Kiislamu, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Ukipiga mstari hapa, wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, tukitafuta dhalal ambazo wanadamu walikuwa nazo kabla ya maji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo utaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoweza kumkomboa mwanadamu. Leo ustaarabu tulionao sisi Waislamu, tunatembea kifua mbele katika ulimwengu na kujidai na kujifakhiri, ni kwa sababu ya kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kumkomboa mwanadamu. Ukiangalia maeneo mengi, wanadamu walikuwa wanaishi kama wanyama, kalbahaim yakulu ba'dhuhum ba'dhan, walikuwa wakitafunana wenyewe kwa wenyewe, mwenye nguvu ndiye mwenye haki. Qabail zilikuwa zikiuana, damu ilikuwa ikimwagika biauhal asbab, kwa sababu tu za kijingajinga.
Ukabila ulichukua nafasi, utu na heshima ya mwanadamu ni vitu ambavyo vilikuwa havipo kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke alinyimwa haki ya kurithi kwa sababu tu ya jinsia yake, bali alinyimwa hata haki ya uhai kwa sababu tu ya jinsia yake. Ukisoma historia juu ya halatul arabi kabla alislam, utaona namna gani mwanamke alikuwa hana hadhi, alikuwa hana heshima yoyote katika jamii. Alifanywa ni kama matumizi tu ya mwanamume katika jamii ambayo ilikuwa katika upotovu wa hali ya juu kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali mwanamke alikuwa pia ni sehemu, yani yeye mwenyewe anarithiwa, ni kama kitu kinachorithiwa, acha kunyima mirathi, bali yeye mwenyewe pia alikuwa akirithiwa kama chombo, alikuwa hana thamani katika dunia ya leo ambayo inapiga kelele juu ya Uislamu kumkandamiza mwanamke, kwamba eti Uislamu unamkandamiza mwanamke. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, watu warejee historia waone kazi ambayo Uislamu ulivyomkomboa mwanamke. Hata wale watoto waliokuwa wakiuawa wakiwa hai, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakapowauliza, fa idha almau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat au bi ayyi dhanbin qutilti, ataulizwa yeye mwenyewe yule mtoto, kwa dhambi gani wewe uliuawa? Ni kwa sababu tu ya jinsia yako. Mtoto wa kike alinyimwa haki ya kuishi katika zama za jahilia. Huo ni ukombozi mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mwanamke ambaye leo anatazamwa ni kama bidhaa katika ulimwengu wa watu wabaya. Hata ukiangalia zile al-ankihatu allati hadamaha al-Islam, ndoa ambazo zilizovunjwa na Uislamu, utaona ni ndoa ambazo zilikuwa zikimdhalilisha mwanamke. Ukiangalia ile nikahul makti mathalan, ni ndoa yenye machukizo makubwa. Ndoa hii ilikuwa yatazawaju akbaru al-abna zawjata abihi ba'da wafati, mtoto mkubwa wa kiume anaoa mke wa babake baada ya kufa babake. Kwamba baba amekufa, anatafutwa mtoto mkubwa ni nani, anakwenda anamuoa mamake. Ndio ile aliyoisema Mwenyezi Mungu, la tankihu ma nakaha abaukum illa ma qad salaf. Ni ndoa ambayo ilikuwa ikimdhalilisha mwanamke. Kulikuwa na ndoa ile nyingine pia iliridhiwa na jamii, nikahu irrahat. Ndoa hii ilikuwa yajtamiuna ar-rijalu limra'atin wahida, yani wanaume 10, 15 wanakwenda wanamkusudia mwanamke mmoja kwa tendo la ndoa. Akipata ujauzito, atapojifungua yule mwanamke, wanapangwa kati ya wale ambao aliyokutana nao, alafu anakwenda anachagua kwamba mtoto huyu hata kama alifanana na Khamis, basi akisema ni wako Uthman Zubair, anakuwa ni wako, hata kama alifanana na Shaaban. Jamii iliridhia kwamba hiyo ni ndoa, ilikuwa ni ndoa katika jamii. Ukiangalia pia ile nikahu shighar ala sabili albadal, ndoa hii ilikuwaje? Ilikuwa wazee wawili wanabadilishana mabinti zao, mzee Mbonde na mzee Matimbwa mathalan, wanabadilishana mabinti biduni sadaq, bila ya mahari yoyote ile, kwamba mchukue Zainabu mimi nipe Maimuna. Wazee wale wanabadilishana na mwanamke anachezewa katika sura hiyo, hakuna mahari, hakuna ridhaa. Ilikuwa ni ndoa ambayo kabla alislam, kabla ya ujio wa Mtume Muhammad, Jamii ilizingatia kwamba hiyo ni ndoa. Kulikuwa na ndoa nyingine ile ndoa hii ilikuwa al-istibdha, ilikuwa yursilu ar-rajulu imra'atahu ila shakhsin najibin fi nadhrihi liwaqi'aha rajaa najabat alwalad. Yursilu ar-rajulu imra'atahu ila shakhsin najibin fi nadhrihi, yani mtu anamchukua mkewe anampeleka kwa mtu ambaye ana kizazi katika mtazamo wake, anampeleka kule liwaqi'aha, ili amuingilie, rajaa najabat alwalad, kwa kutarajia atapata mtoto. Ni ukhanithi wa kupita kiasi. Sijazaa, nachukua mke wangu nampeleka kule, na jamii iliridhia. Ndio ile Mwenyezi Mungu anasema wa in kanu min qablu alhal wa sha'nu annahum kanu ala hadha alhal wa in kanu min qablu la fi dhalalin almubin, yani kabla ya maji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawa watu walikuwa katika upotevu wa hali ya juu. Katika jumla ya upotovu ni hizi al-ankiha, hizi ndoa ambazo zilikuwa zinavunja heshima ya mwanamke. Mtume Muhammad akaja kumkomboa mwanamke, nikahu ridha, ndoa ikaja katika misingi ya utu na heshima. Ni ukombozi mkubwa kwa mwanamke. Leo tunasikia kuna vyombo vinadai vinamtetea mwanamke, alafu vinaona kana kwamba Uislamu ndiyo dini inayomkandamiza mwanamke. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wasomi watakuelezeni namna gani Uislamu umemkomboa mwanamke. Na wanawake wa Kiislamu wanatakiwa wasimame waseme la, Uislamu ndiyo dini iliyotukomboa. Wasiungane na aadaul Islam, maadui wa Uislamu, kwamba ni kweli Uislamu unatukandamiza, Uislamu unatubanabana, Uislamu kwa nini lidhakari mithlu hadhi al-unthayain? Iko sababu shekhe, soma vizuri. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, le, kwa nini Mwenyezi Mungu alisema hivyo? Wanawake wasimame imara kwamba Uislamu ndiyo dini ambayo iliyotukomboa, na waache kutumika na watu wabaya. Tuwazuie mabinti zetu kuwa ndiyo matangazo ya kuvaa hovyo. Wanatumika vibaya mabinti katika maeneo mbalimbali. Huu ni udhalilishaji. Leo huyo Marekani ambaye anatetea haki za wanawake, huyu Biden wa sasa ni rais wa ngapi? Ni rais wa 46 takriban, lakini hatujasikia rais mwanamke tokea taifa la Marekani lizaliwe, hatujasikia. Na wao ndio watetezi wa haki za wanawake. Kwa nini? Mbona hatujasikia rais mwanamke toka wakati huo ila al'an? Ndio juzi hapa ameingia huyu makamu wa rais mwanamke. Kwa nini? Alafu analazimisha kwamba mwanamke awe kiongozi. Naam, mwanamke anaweza kuwa kiongozi katika maeneo ambayo Uislamu umezingatia, anaweza, na kuna maeneo mengine hawezi. Na ukimlazimisha unamdhulumu na unamuonea. Na ukitaka usawa wa mwanamke na mwanamume ni mustahili, haiwezekani. Namna Mungu alivyotuumba ni kitu ambacho hakipo. Wao wana heshima zao na wanaume wana heshima zao. Ukitaka kumfananisha mwanamke na mwanamume kwamba ni sawa tu, kaambia sasa Maimuna, vaa bukta, kwea mnazi pale, angusha madafu yale, ukadhani kwamba eti ni sawa na Hassan, unamdhalilisha. Sio uwanja wake, sio uwanja wake hata kidogo. Kila mtu Mungu kampa lake kwa mujibu wa maumbile yake na heshima yake. Kwa almuhimu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tunamsherehekea hapa, Tukimzungumza juu ya kazi ambazo alizomfanyia mu'min wa Kiislamu, sisi tuna kila sababu ya kuonyesha heshima na mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwetu ni neema, laqad manna Allahu ala almu'minin, bal ni minna, lakini kwa walimwengu wote ni rahmatan lilalamin, lakini kwa ulimwengu ni nurun qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa hiyo ni mtu ambaye sisi kama Waislamu tuna kila sababu tuachane na adaul Islam ambao wanataka kumdogesha Mtume sallallahu alaihi wasallam aonekane ni mtu sawa na watu wengine. Muhammadun huwa basharun la kalbasharin, ni mtu lakini si sawa na watu wengine. Miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata katika fadhail Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukimwangalia ni mtu khashi' mutawadhi'. Sote sisi tunajua Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa afdalul anbiya wal mursalin, ndiye mtume bora kuliko wote, hakuna asiyejua. Lakini tazama mtume kwa khushu'i yake anasema la tufaddilu baina anbiya illah, anasema la tufaddilu baina anbiya illah. Kule tena anasema la yaqul ahadun ana khairun min Yunus ibn Matta, asiseme yote mmoja wenu kwamba mimi ni mbora kuliko Yunus. Na huko anasema msifadhilishe kati ya mitume. Kule anasema la tukhayyiruni baina al-anbiya. Lakini ukiangalia Qur'ani yenyewe inasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Sasa mbona mtume huku anakataa? Anayasema hayo ala sabili khushu'in wa tadarru'in, kwamba ni mtu mnyenyekevu, hapendi makuu, hapendi kusifiwa kupita kiwango. Maana kusifiwa mtume hakukataa, kusifiwa mtume hakukataa. Alichokataza ni mubalaghatu fil madhi, mubalaghatu fil madhi, kama walivyofanya an-Nasara kwa Isa ibn Maryam au kwa Jesus au kwa Yesu. Kwa Yesu, mnamjua Yesu mtoto wa Maryam binti bin anaitwa Ibn Maryam au Ibn Maria, Ibn Maria. Wale wenzetu walichupa mipaka wakampa uungu, wengine wakasema ni mtoto wa Mungu, kwa ile mubalaghatu fil madhi, yani wamechupa mipaka katika sifa. Ndio aliyokataza Mtume. Maana tukiachwa siku unaweza kusema Muhammad si mjomba wake Mungu, si mapenzi tu yakizidi. Kama wenzetu mapenzi yamezidi, wakamwita mtoto wa Mungu, wakamwita Mungu kabisa. Ndicho alichokataza Mtume, lakini hakukataza kusifiwa. Mtume kasifiwa, kina Hasan bin Thabit wamemsifia, na wengi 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 wamemsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa kadha wa kadha. Walillahi alhamdu. Mimi nimalize. Najua uwanja huu mara nyingi mimi sipendi kusema, mimi natoa tu taarifa za mkoa wangu wa Dar es Salaam. Sasa leo Manakshbandi haya na mudiri hapa amenitia ule Azhar, basi tukasema kidogo, lakini mimi niseme kwanza pia kuwashukuru wazee wetu waliopo hapa kama shekhe wa mkoa, na wajibu wa kuwashukuru Al-Habib Said Mihdar, Sheikh Muhammad Al-Hatimi, wageni wetu hawa mimbabi ikrami dhaifi na wengine, kwa sababu wamekuja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, mkoa ambao uko salama kabisa. Wenzetu Kenya bado wanateseka na corona, Wanateseka kweli, bimaana alkalima, wanateseka, sio maskhara. Lakini sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubarikia kama habari ya corona haipo, haipo kweli. Haipo kweli. Mwenyezi Mungu alitutakabalia kwa rahma zake, tulimkumbuka mapema. Kwa hiyo tuko na neema hiyo ya amani. Tuko na neema hiyo ya amani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Dar es Salaam Sheikh Muhammad iko vizuri, Said tuko salama kabisa. Wakati wa uchaguzi tu hapa yalitokea mawili matatu, jua tuko mjini hapa. Lakini haya yamepita, na wimbi hili la uchaguzi likipita, basi watu wanarudi kwenye mstari. Mnarudi kwenye mstari, mnachapa kazi. Lakini uchaguzi huu una mambo mengi, waliotukanwa wametukanwa, waliopigwa wamepigwa, lakini tunasema afa Allahu amma salaf. Tugange yajayo, tujenge dini yetu, watu wasameheane. Fa'afu wasfahu, sameheni, puuzeni yaliyotokea, ndio dunia na sisi tunaishi duniani. Kwa hiyo haya yaliyopita yamepita. Waislamu turudi katika safu yetu. Aliyempa Mungu kampa, na aliyemnyima amemnyima. Nichukue fursa hii kuwaalika pia, niwaalike kwa pamoja hadhara ya msikitini kwetu Said Temeke mwisho. Temeke mwisho insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akipenda, tarehe 11 Desemba. Tarehe 11 Desemba, Sheikh Abbas yupo? Tarehe 11 Desemba ndio maulidi ya Temeke mwisho. Na namshukuru sana Sheikh Abbas bin Ramadhan, mjumbe wangu wa baraza la mashekhe, kwa kazi nzuri. Hii hadhara watu hawakutegemea Said kama itakuwa hivi, na wengine walikuwa wanatuangia ili mvua inyeshe, lakini tukamtuma Sheikh Hamisi Uthman Hamisi kaenda kufanya kazi maalum. Alifanya kazi maalum. Maana leo mimi nilishiriki zafa mwanzo mwisho ya Abasia. Tukafanya kazi maalum, wanga wale tumewapiga, na mtume ndo kama hivi anasherehekewa, na mvua imetulia kwa raha na amani. Kwa hiyo na Temeke mwisho tunataraji pia mvua haitakuwepo, tunawakaribisha. Wanga wako wengi hapa kina Muharram Ziwanda. Mvua itanyesha kwako Muharram. Basi Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamati ya hadhara imenituma nimtambulishe tu Sheikh Abdul Qadir bin Sheikh Muhammad Ramia, Khalifatul Qadiria kutoka Bagamoyo, kwamba yuko hapa. Naam. Hivi sasa kwa niaba ya kamati ya hadhara wamemchagua Sheikh Ismail Muhammad ambaye ni kwa niaba pia ya ndugu zake Sheikh Alhadi na Sheikh Adam, lakini pia kwa niaba ya ndugu yao Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ambaye alitarajiwa kuwepo hapa, lakini kutokana na dharura za kinchi amelazimika kulala kule Dodoma kwa ajili ya mambo ya nchi yetu yaende sawa sawa. Kwa hiyo inshallah Sheikh Ismail Muhammad kwa niaba ya Madrasatu Abbasia, kwa niaba ya wenzake, yeye ndo atakayetoa shukrani kwa wageni wote waliokuja hapa, kwa niaba yake yeye, kwa niaba ya wenzake kina Sheikh Alhadi na Sheikh Adam na mzee Mufti, lakini pia kwa niaba ya madrasa. Tumkaribishe Sheikh Ismail atoe shukrani inshallah, na sote tuhudhurishe nia zetu baadaye.